Mwanaharakati wa haki za binadamu nchini Tanzania Mdude Nyagali Mpaluka almaarufu kwa jina la Mdude Chadema amesema uongozi wa serikali ya Tanzania umechoka na ndio maana maisha ya wananchi yanaendelea kuwa magumu kwa viongozi kushindwa kuwatumikia wananchi wake ipasavyo kwa kuhakikisha wanatatua kero zinazowakabili. Mdude ambaye ni mwambata wa Sauti ya Watanzania na mfuasi wa Chadema, chama kikuu cha upinzani upande wa Tanzania bara, ameeleza hayo wakati akizungumza kwenye mkutano na mamia ya wananchi katika kata ya Mpuguso huko ushirika Tukuyu wilayani Rungwe, ambapo amekemea masuala kadhaa ikiwemo kutosimamiwa vizuri kwa rasilimali za taifa, kupanda kwa gharama za maisha, serikali kutoruhusu mchakato wa katiba mpya na mambo mengine lukuki. Mdude zaidi akiwataka wananchi kwenda kuichagua Chadema kuhakikisha wanapata viongozi makini kwenye chaguzi zijazo ili kuleta anachokiita ni mabadiliko ya kweli.
Swala lingine, matibabu imekuwa ni ghali zaidi kwenye nchi hii, pamoja na kwamba mnalipa kodi. Kazi ya kodi ni kuhakikisha nyie watoto wenu wanasoma. Kazi ya kodi ni kuhakikisha zahanati zinajengwa. Kazi ya kodi ni kuhakikisha nyie mnatibiwa bure. Lakini kumbe imekuwa anasa. Mke wako akipata mimba na wewe unapata mimba ya mawazo. Ni upumbavu hali ya juu. Haya, amekuja huyu mama, yeye kwa miaka mitatu tu amelitoa deni kutoka trilioni 69 aliyoiacha Magufuli, ameipeleka mpaka 94. Huyo amewambia 91, kuna hela nyingine amekopa trilioni 2. Alafu hizo trilioni 91 ujumlisha trilioni 2 zinakuja trilioni 4, trilioni 94. Ukitoka trilioni 64, wiki iliyopita alikopa Korea trilioni 6, tunadaiwa trilioni 100. Yaani Samia ndani ya miaka mitatu amekopa zaidi ya trilioni 40, alafu hizo hela hazionekani. Alafu mnataka sisi tuanze kuongea maneno laini laini hapa. Hivi mnafahamu trilioni 40 nyie? Ukitengeneza barabara ya lami kutoka Dar es Salaam njia nne, yani barabara za lami mbili zinazopishana huku na huku, kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya mpaka Kyela ni trilioni 5 tu. Sasa tunazungumzia trilioni 40.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho kwa Tanzania hasa upande wa bara ni chama kikuu cha upinzani, kinaendelea na mikutano yake ya hadhara pamoja na vikao vya ndani katika ngazi mbalimbali ili kukagua uhai wa chama na kuendelea kukijenga chama hicho hasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu 2024, ikiwa ni maandalizi na matokeo thabiti ya uchaguzi mkuu wa 2025. Chama hicho kuanzia ngazi za chini kikijinasibu wazi kwamba kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 na uchaguzi wa mwaka 2025 kinakwenda kushinda hata kuunda serikali ya Chadema. Nikiarifu kutoka ushirika Tukuyu wilayani Rungwe, Mbeya, mimi ni Josiah Sinkala.